Jina langu ni Jacob Mbuya na sasa ni wakati wa kuelekea viwanjani ya CLOUDS Habari. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewapongeza Serengeti Boys kwa kiwango walichokionyesha kwenye michezo iliyopita na kuwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa ili kuisapoti. Na mrembo anayewakilisha jimbo la Kinondoni katika mashindano ya ulimbwende ya Miss Tanzania ametoa msaada hospitali ya Mwananyamala. Fatuma Likwata huyu hapa.
Kuelekea mchezo wa Jumapili kati ya Serengeti Boys na timu ya taifa ya vijana ya Congo Brazzaville, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amepongeza uwezo wa vijana wa Serengeti katika michezo iliyopita na kuwataka Watanzania wawaombee vijana hao wazidi kusonga mbele.
Nitumie nafasi hii kuipongeza sana timu yetu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kwa ushindi mkubwa wa mechi zilizotangulia dhidi ya Seychelles iliyopopata mabao 9-0, dhidi ya Afrika Kusini mabao 3-1, na kwa sasa timu yetu inajiandaa kupambana na nchi ya Kongo.
Katika kuhakikisha Congo Brazzaville hawatoki uwanja wa Taifa, kocha wa Serengeti Boys Bakari Shime anaelezea hali ya kikosi chake.
Kwa mujibu wa ripoti ya daktari wangu hakuna majeruhi, wachezaji wote wako vizuri na wana hali nzuri kabisa. Kila kitu kinakwenda vizuri. Tunachosubiria ni kuona kwamba siku inafika ili tufanye yale ambayo tumekusudia kuyafanya.
Kiungo mshambuliaji wa Serengeti Boys Cyprian Benedicto anasema wako tayari kuivaa timu hiyo.
Kila mtu amechukua majukumu yake, TFF wameplay part yao, viongozi wameplay part yao, makocha wameplay part yao. Sasa ni zamu yetu sisi na washabiki ambao ni Watanzania wote kuja kutusapoti.
Serengeti Boys imebakiza mchezo mmoja kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17 na Jumapili ina jukumu zito mbele ya vijana wa Congo Brazzaville. Na katika kurudisha kwa jamii, mrembo aliyebeba taji la Miss Kinondoni mwaka huu Diana Edward, ambaye ni balozi wa mazingira, ameanza kazi yake ya ubalozi leo katika hospitali ya Mwananyamala kwa kupeleka msaada wa vifaa vya kupima afya ya akina mama wajawazito wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.5 za Kitanzania.
Niliahidi nikitakapobahatika kuchukua taji nitafanya kazi za kijamii za kujitolea, na leo tena mara ya pili nimeweza kupata nafasi ya kuleta vifaa vitakavyotumika kama vipimo katika wodi ya mama na mtoto.
Ligi kuu ya soka nchini England kuendelea tena leo kwa Chelsea kucheza na Liverpool, lakini Edgar Kibwana yuko hapa kwa taarifa zaidi.
Muda mchache kuanzia sasa, wapenzi wa ligi kuu ya soka nchini England watashuhudia mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Stamford Bridge. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Chelsea Antonio Conte atamkosa beki wake wa kati John Terry, lakini amesema kuwa ni nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza kwa beki aliyesajiliwa toka klabu ya PSG David Luiz. Kwa upande wa Liverpool wenyewe watamkaribisha beki wake wa kati Dejan Lovren baada ya beki huyo kukosa mchezo dhidi ya Leicester City juma lililopita. Kukosekana kwa Lovren kulimfanya kocha Jurgen Klopp kuwatumia mabeki Joel Matip na Lucas Leiva kama mabeki wa kati pacha. Hii ni mara ya 175 timu hizi zinakutana, huku Liverpool wakishinda michezo 75 na Chelsea wakishinda michezo 61 na michezo 38 wakitoka sare. Chelsea kwa sasa wanashika nafasi ya pili nyuma ya Manchester City wakiwa na pointi 10, huku Liverpool wakiwa nafasi ya sita wakiwa na pointi 7. Michezo mingine leo itashuhudia CN wakicheza na PSG katika ligi kuu ya soka nchini Ufaransa, huku Sampdoria wakicheza na AC Milan katika ligi kuu ya soka nchini Italia.
Huo ndio mwisho wa Viwanjani. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds TV Habari na Facebook Clouds News, YouTube Clouds TV Habari. Pia unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya SMS au kupitia WhatsApp. Namba zetu ni 0798 885 045. Endelea kuiangalia Clouds TV kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea habari. Mimi ni Jacob Mbuya, nilikuwa na mwenzangu Harris Kapiga. Nikutakie mapumziko mema ya wiki. Endelea kuiangalia Clouds TV.